Karibu Mr. Jusam Online TV. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante.
Kwa maisha ya ulimwengu wa kiroho kuna vitu ambavyo vinaaminika kwamba ukiviona basi vinatoa ishara fulani na kukupatia jibu ya kwamba njia ambayo unapita inaweza ikawa ni sahihi au inaweza ikawa na matatizo ndani yake. Sasa vipo vitu vingi sana ambavyo vinatoa ishara hizi, na moja ya vitu hivyo ni ndege. Kuna aina mbalimbali za ndege ambao kama ukiwaona katika nyakati fulani fulani, basi wanaweza kukupatia jibu ya kwamba safari yako iko sawa au safari yako utafika, lakini itakuwa na changamoto nyingi sana. Moja ya ndege huyo ni kunguru mweusi, crow. Kunguru mweusi ni ndege ambao amekuwa akitumiwa karne na karne, hasa kwa wale ambao ni waamini wa black magic, uchawi mweusi. Uchawi huu umekuwa ukitumika karne na karne na umekuwa ukiwatesa wengi, lakini moja ya kitu ambacho unaweza ukakigundua ni kwamba kuna ishara mbalimbali ambazo unaweza ukaziona kama tu utakuwa umefanyiwa uchawi wa namna hii, au kama kimetumwa kitu ambacho ndani yake kinatoa ishara ya kwamba kuna kitu kibaya. Ndege huyu kama utamuona aidha katika paa la nyumba yako au katika shughuli yako siku moja kabla ya kuiendea ndoa. Kwa mfano, kama kesho ni ndoa yako, alafu leo akaja kunguru mweusi akatua katika paa la nyumba yako, hiyo ni ishara mbaya. Au umetoka katika kufunga ndoa ule usiku likaja kunguru jeusi la namna hii likaja kutua katika paa la nyumba yako, ni ishara mbaya. Ni ishara mbaya ya kwamba tayari ndoa hiyo ina mambo mawili ambayo ndani yake yatakuja kutokea. Jambo la kwanza, haitadumu. Yaani kuna kitu tayari kimeandaliwa kwa ajili ya kuibomoa ndoa hiyo. Inawezekana mmoja kati yenu akaondoka, kwa maana akapoteza maisha ghafla, au inawezekana mkakaa lakini ndani ya nyumba kukawa na moto mkali sana, kwa maana hamtaweza kuelewana baina yako wewe na mwenzi wako. Ni ishara. Lakini jambo la pili, unapoona imetokea kunguru mweusi akawa ametua baada ya kufanyika ile ndoa, kwa maana ndoa imepita then ikatokea hali hii, pia inamaanisha ya kwamba riziki kati yenu inaweza ikawa ngumu sana, kwa sababu kuna watu tayari wametega mitego yao ili mradi kuanza kuwatengenezea ugumu katika maisha yenu. Haya mambo ni yapo sana. Unajua kuna ndoa fulani zinavunjika, alafu ukiwauliza wale wanandoa wenyewe mmewezaje kuvunja ndoa, hawatoi majibu sahihi. Yaani majibu ambayo anakupatia ni mepesi sana ukilinganisha na uzito wa kile kitu ambacho amekifanya. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna nguvu za kiroho ambazo ziko ndani yake. Nikwambie, hakuna binadamu ambaye anapenda maendeleo yako. Hakuna binadamu ambaye anafurahia yale mambo mazuri ambayo yanakutokea. Na ndoa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wako pembeni hawapendi uingie katika ndoa. Yaani kuna watu huwa siku zote wanapenda tu kuona wewe ukiharibikiwa, ukiziniwa, ukifanyiwa mauchafu, basi wao ndio wanafurahi. Sasa inapotokea umepiga hatua fulani ukaingia katika ndoa, basi kuna watu wanasema hapana, hii ndoa lazima tuibomoe kwa namna yoyote, lazima tutengeneze majanga, lazima tufanye hivi. Ndipo pale mara nyingi sana huwa tunaona mmefunga ndoa leo, kesho mnapanda gari wewe na mwenzi wako, mnapata ajali yote mnapotea, au mwenzi wako anakufa. Ni vitu ambavyo huwa vinatokea sana. Au ile mnaenda tu katika harusi yenu, mnapata ajali wote wawili mnakufa. Kuna ishara huwa tunazionaga mwanzoni, lakini huwa tunazipuuzia kwa sababu sio waumini wa vitu hivyo. Na of course hautakiwi kuwa muumini wa black magic, kwa maana ya uchawi mweusi. Lakini unatakiwa tu ufahamu kwamba ninapokiona kitu hiki ni ishara mbaya. Sasa nini nifanye? Lazima uanze kutafuta suluhu ya hiko kitu ambacho unakiona. Kwa hiyo wewe ambaye umebahatika kuona ishara, unapoona ishara hii, basi maana yake kuna malaika wa heri ambao wanasimama kwako, wanatambua misingi ya maisha yako. Kwa hiyo wanataka kukutetea. Wanakutetea vipi? Wanakupatia ishara uone ya kwamba hiki kitu baadaye kitaleta changamoto fulani. Sasa nini ufanye? Ndio muda mzuri sasa na wewe kuweza kunena na Mungu wako kwa imani yako. Kama unaamini mambo ya black magic, maana yake utaenda katika namna ambavyo ya kusolve kupitia njia hizo, lakini njia nzuri zaidi ni kumrudia Mungu wako na kuomba ulinzi kwake. Na hii inawezekana kwa yoyote yule. Kwa imani yako, kaa chini, lilie Mungu wako akupatie ulinzi kutokana na mabaya ambayo binadamu wanakutendea. Kwa hii ni moja kati ya ishara nyingi ambazo unaweza ukaziona na ukizipuuzia basi inaweza ikaja kuwa changamoto kubwa sana katika maisha yako. Kwa unapoonekana au unapoona ishara ya namna hii, mshirikishe na mwenzi wako, usije ukafanya wewe peke yako. Wakati mwingine huwa tunafanya makosa sana. Umeona ishara mbaya fulani, alafu unakaa kimya, inaanza kukutesa wewe mwenyewe. Sasa hapa nitafanyaje, nitahangaikaje? Yaani mwisho wa siku unapoteza ile furaha na amani. Mwenzi wako anaanza kuja kushangaa, huyo mtu vipi, mbona hanifurahii tena, mbona kila wakati anaonekana yuko katika stress. Mwisho wa siku anajua labda nimemuoa, lakini kumbe hanipendi. Lakini kumbe katika uhalisia wewe kuna vitu vingi ambavyo unavifikiria ambavyo unaona kabisa hivi tayari vitaenda kuharibu ndoa yangu. Cha kufanya, kaa naye chini, mweleze kwamba bwana, kuna ishara fulani fulani nimeziona, lakini ishara hizi zinaaminika hivi hivi hivi. Kama tunaweza tukaziamini basi hebu tufanye hivi, lakini hata kama hatuziamini hebu tufanye hivi kama ulinzi, sababu wakati mwingine hatuamini ishara, lakini kama umeziona alafu watu wakakwambia ishara hii sio nzuri, basi tengeneza ulinzi kabla, ili mradi tu hata kama ikiwa mbaya au isipokuwa, basi wewe tayari unakuwa ushatengeneza ulinzi mzuri kwa Mungu wako na kwa nyumba yako, ili mradi uweze kupata baraka na misingi mizuri ya utulivu na amani katika hiyo ndoa. Bwana, hiki ndiko ambacho nimependa kushare na wewe katika siku ya leo, na nitakuja kuleta mfululizo wa makala wa ishara zingine mbalimbali ambazo kama utaziona basi zitakuwa zinakupatia picha fulani. Kuna watu wanaamini kuhusu bundi kwamba ukimwona mnyama huyo au ukimsikia basi sasa inakuwa imani ya kwamba kesho hapa kutatokea kifo. Je, hii ikoje? Ni kweli au la? Basi nitakuja kuweka makala pana hapa, tutaelezea vitu vya namna hivyo, lengo ikiwa ni moja tu, kujifunza. Alafu mara baada ya kujifunza vile vitu vizuri ambavyo tunaweza kuviona tunavibeba, basi tunavibeba, na vile ambavyo tunaviacha tunaviacha, lakini lengo ni moja tu. Bado tunasisitiza na tunatakiwa tuamini kwamba Mungu ndiyo ambaye tegemeo letu katika maisha na ndio wa kumkimbilia katika kila aina ya shida ambayo tunapitia sisi binadamu. Kwa unapopitia changamoto fulani, iwe ya kishirikina, iwe changamoto ya ugumu wa maisha, changamoto ya ndoa, lazima urudi ukae chini, umlilie Mungu wako ili mradi aweze kubadilisha sehemu ya ubaya ambao aidha umeshatendewa au unatarajia kutendewa katika maisha yako. Sema haya, asante kwa kusikiliza na niwatakie tu wakati